Sawa, lakini tukiachana na hivyo, umesema kwamba unaanza kumtrain mwanamke tangu akiwa na ujauzito mpaka mtoto anapozaliwa.
Ndiyo.
Ni kipi ambacho mama anatakiwa akifuate? Time hii tunasikilizwa pia, wapo ambao wanawake ambao time hii wana ujauzito wanatarajia pia kujifungua, wapo ambao pia wanatarajia pia kupata watoto ambao tayari pia wana watoto bado wananyonya.
Ndiyo. Ndiyo.
Kipi ambacho wanatakiwa wakifuate, kipi ambacho wasifuate pia?
Kutokana na utaalamu nilionao na elimu ambayo ninawapa sana wanawake, ni muhimu sana kwanza mama ambaye anajiandaa kupata ujauzito akajiandaa pia kimwili kwamba ana tendo la kuwa mjamzito. Lakini wale ambao wanajikuta tayari ni mjamzito, mwingine hajatarajia kuwa mjamzito lakini akagundua tu tayari nina mimba, basi ni vyema kuzingatia kanuni bora za afya ili aweze kuwa na ujauzito wenye afya nzuri. Na katika kuzingatia kanuni hizi, cha kwanza ni kuzingatia ulaji unaofaa. Mama ambaye ni mjamzito au anayetarajia kuwa mjamzito ni muhimu sana akala chakula kwa kuzingatia makundi matano muhimu ya chakula.